Sijui ni nini kifuatacho kwenye maisha yako. Inawezekana haya ni maswali unayojiuliza, kwa sababu ukipiga picha kwenye maisha unaona kesho yako haieleweki. Ndoto za maisha yako unaona kila unachokifanya hakileti yale matokeo. Inawezekana ni mipango uliipanga, lakini unashangaa kila unayogusa, mpango unaogusa haufanikiwi. Unaanza kujiuliza maswali, hivi mimi nilikuja kuzaliwa ili niteseke au kuna kitu kingine ambacho nimetumwa kukifanya hapa duniani? Lakini nimefanya research nikagundua kuna watu wanaishi maisha ambayo sio ya kwao. Kuna watu wanafanya vitu ambavyo sio vya kwao. Kuna maisha ya watu ambayo kama yamebadilishwa vile. Kuna watu wanaishi maisha yako na wewe unaishi maisha ya watu wengine. Wewe mtu wa Mungu hujaumbika kuwa maskini, lakini kwa nini ni maskini? Kwa sababu unaishi maisha ya mtu wa dunia. Kuna mahesabu hapa huwa yanafanyika. Kuna watu wanaibiwa vitu vyao bila kujua. Kuna watu wanachukuliwa vitu vyao bila kujua. Kuna watu wanachukuliwa nyota zao bila kujua. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wewe uliyemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe unaushinda ulimwengu. Lakini kwa nini matatizo chungu mzima? Kwa nini changamoto chungu mzima? Kwa nini vikwazo chungu mzima? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa gani unahitaji hapa duniani? Ni kuanza kurudi kwenye Biblia, kujua na kudai haki yako kupitia maandiko. Unaposoma neno la Mungu, dai Mungu akupe kile kitu alichokiandika. Ndio maana Gideon siku moja akasemaje, kama wewe unasema sisi ni wakuu, sisi tunaweza, sisi tunaushinda ulimwengu, kwa nini tunaonewa na Wamisri? Hayo maswali hayakumchosha Mungu. Mungu akambariki Gideon na kumfanya mtawala. Na wewe leo ukitembea na hayo maswali, Mungu atakujibu. Acha kumwogopa Mungu. Mwambie Mungu unahitaji nini. Mwambie Mungu unataka nini. Semezana na Mungu. Mwambie Mungu nataka hichi kitu. Nataka nifanikiwe na mimi. Nataka nyota yangu na mimi ing'ae. Nataka niwe kiongozi mkubwa serikalini. Nataka familia yangu iwe ya baraka. Nataka niwe bilionea. Unapoanza kutaka haki yako, nakupa uhakika Mungu hatakuchelewesha. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.